Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yatoa maangalizo 18 kukabili El Nino, habari katika ukurasa wa pili. Asilimia 30 wenye kiharusi hufa kwa kuchelewa tiba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ajali za bajaji bodaboda za pungua asilimia 47, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yaamshwa falsafa za Nyerere, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wakenya waongoza kwa Afrika kutalii Tanzania, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika baada ya TANAPA Ngorongoro yapata bosi mpya, habari katika ukurasa wa pili. DC vijana tafuteni njia mbadala nguvu za kiume, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni athari vita vya Israel Palestina zanukia, wachambuzi wataja maeneo yenye hatihati ya kuathirika hapa nchini, wagusa bei ya mafuta, washauri mbinu za kupunguza makali ya athari hizo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maombi nyongeza ya nauli ya LATRA, habari katika ukurasa wa 3. Julius Nyerere na alama zinazoishi zilizokoma, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika chuo chaanza kudahili baada ya miaka 10, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika hatua kwa hatua mchakato wa kuongeza makalio matiti, habari katika ukurasa wa 3. TANROADS kuwajengea wamachinga vibanda 950 kando ya barabara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Majira Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia kuongoza kumbukizi ya Nyerere, wasomi mataifa mbalimbali wajadili, watafakari falsafa zake jijini Dar es Salaam. Chuo cha MNMA chajivunia mchango wake kwa taifa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TCU yaongeza siku 5 udahili vyuo vikuu, habari katika ukurasa wa 4. Wazee watuma kwenye namba hii wahukumiwa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wenye mabasi watu wa LATRA wataka kupandisha nauli, habari katika ukurasa wa 4. Biteko, serikali kufikisha umeme kila kitongoji kabla ya 2025, habari katika ukurasa wa 6. Baba kortini akidaiwa kumpa ujauzito mwanaye, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hayati Mwalimu Julius Nyerere alitambua umuhimu wa michezo, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika kwa nini chuo kikuu Jawaharlal kimempitisha Rais Samia nyayo za Nyerere, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Spika Tulia atoa neno wanaotemwa na rais, wadau watoa maoni, wabainisha kiini cha utenguzi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kumbukizi miaka 24, Kimiti asimulia Mwalimu Nyerere alivyonusuru muungano kuvunjika, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika TCU yafungua dirisha la kujaza nafasi 56,970, habari katika ukurasa wa pili. Biteko atoa maagizo kukabiliana na El Nino, habari katika ukurasa wa 5. Aliyeshinda mashauri 26 adaiwa kuwa ni wakili feki, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika yaliyomo, mabasi yapeleka LATRA, maombi kupandisha nauli, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Israel yaamuru watu kuondoka Gaza saa 24, habari katika ukurasa wa 17. Ukurasa wa 24 wa gazeti hili umeandika Stars yapewa nafasi AFCON. Lakini pia Simba Sports Club, Yanga za changa karata, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Miaka 24 tangu kifo cha Mwalimu Nyerere, wasomi waguswa maono ya Nyerere, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Biteko atoa mwelekeo athari za mvua za El Nino, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Tulia ageukia maadili kwa vijana, TCU yafungua tena dirisha la udahili, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika TET inavyoendeleza misingi ya Julius Nyerere ya kuimarisha fasihi andishi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Anna Abdallah afichua namna hayati Nyerere alivyomwibua chuoni, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele, miaka 24 bila Nyerere, uongozi wake kigezo kwa viongozi wa sasa, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi aombea dua wazee wananchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Amjulia hali mwandishi wa habari mkongwe Biteko ataka umeme vitongoji vyote, habari katika ukurasa wa 6. Saudi Arabia Iran zasaka suluhu Gaza, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, Jumamosi ya leo lenyewe limeandika Nyerere 1922 hadi 1999, Samia atekeleza kiu ya Nyerere, asema alikuwa kielelezo cha uongozi bora, atumia misingi yake kuchochea maendeleo. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwenge wa Uhuru hauna chama, dini wala ukabila, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Shein aeleza faida za Mwenge wa Uhuru, unadumisha umoja, mshikamano. Lakini pia gazeti hili limeandika historia ya maisha ya Samia kisiasa, kijamii na kiuongozi, habari katika ukurasa wa 7. Vijana Rais Samia anatosha 2025 wampongeza kuwawezesha mitaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo toleo maalum. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kunguruma Manyara leo, ni katika sherehe za kuzima Mwenge wa Uhuru mwaka 2023. Makubwa yaliyofanyika, miradi ya maendeleo halmashauri kuanikwa hadharani, mbivu mbichi kwa watendaji waliozingua kwenye utekelezaji kujulikana leo, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. NHC na mikakati kabambe ya kujenga makazi bora nchini yajivunia utawala wa Rais Dr. Samia. Utekelezaji wa miradi mikubwa ni ile ya Kawe 7-Eleven, Morocco Square, Iyumbu na Chamwino. Habari ni katika ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali imedhamiria kulinda, kulea, kuvibeba viwanda vya ndani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jamii yaaswa kuzingatia misingi falsafa za hayati Julius Nyerere. Habari katika ukurasa wa 3. Ziara ya Rais Dr. Samia ilivyoleta matumaini makubwa kwa Tanzania. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni Rais Samia kuzima mwenge Manyara. Ni mwenge wa uhuru ambao hutoa uelekeo wa miradi mbalimbali ya maendeleo nchini, wabadhilifu matumbo joto, mambo yote kuwekwa hadharani leo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mjumbe kamati kuu CCM Masasi asisitiza kumwombea Rais Samia pamoja na wasaidizi wake. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Biteko serikali kufikisha umeme kila kijiji kabla ya mwaka 2025. Wahadhiri, tunapaswa kuzingatia misingi ya falsafa za hayati Mwalimu Julius Nyerere. Israel yataka watu milioni 1.1 Gaza kuondoka katika saa 24 zijazo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Gazeti hili linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumamosi leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti ya Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika mastaa 9 wapewa kazi maalum, wapania kuishtua Afrika kwa Mkapa kumedamshi balaa. Habari katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 14. Nondo 4 za Yanga yarudi mazoezini kibabe. Kundi la Stars Afcon tunatoboa Championship, ngoma hailali. Hadithi ya mwanamke inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika adios amigo, the Bola, Eden Hazard, Baiskeli kivumbi Nyerere Day, habari katika ukurasa wa 17. Mabao ya jioni Arsenal mpo Smith Rowe, ndo hivyo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kirafiki kesho Jumapili ni Tanzania vs Sudan, Saudi Arabia. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Champion Jumamosi ya leo lenyewe limeandika Yanga imeamua yashusha striker la makundi, faili lake balaa, Gamondi afunguka mchongo mzima, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Robertinho alimwaga faili la Waarabu Simba Sports Club, Al Ahly wameatimba, bosi Simba ataja mipango ya kuondoa. Kocha Stars waleteni hawa Kongo wa Zambia, Mayele achekelea, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi aingia chimbo kuimaliza Azam FC, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumamosi ya leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Stars itapenya kundi, Robertinho awatoa hofu mashabiki, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Messi kuchuana fainali za dunia misi utalii, habari katika ukurasa wa 21. Zahera aliye na vichapo sare Coastal Union, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo, limeandika Stars yapewa nafasi ya AFCON ni baada ya kupangwa na Morocco, DRC na Zambia, ambao habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Simba Sports Club Yanga za changa karata, habari katika ukurasa wa 23. Rooney nitairejesha Birmingham ligi kuu, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo.